Nashukuru maandalizi yetu yameenda vizuri kuelekea katika game ya kesho. Nafikiri ni mchezo muhimu na ni mchezo ambao tumekuja kupambana ili kuhakikisha kwamba napata point tatu.
Swali kwa nahodha.
Mna wachezaji ambao ni wageni kwenye kikosi, hawakuwahi kukutana labda na wachezaji ambao wapo kwenye timu ya Singida Big Stars kama mshambuliaji wenu Jessica. Kesho anakutana na Singida Simba, pengine mshamwambia kwamba mchezaji ashawahi kupita Simba na kuna baadhi ya vitu anavyo.
Nafikiri vitu vingine vingi ni vya kiufundi na vya ndani ya timu, lakini yote kwa yote kwamba kama wachezaji nafikiri tunazungumza kuelekea katika game husika. Kwa hiyo maandalizi yetu yameenda vizuri na tumezungumza kwa sisi ambao tunafahamu Singida, lakini pia tunafahamu wachezaji mmoja mmoja Singida. Tumewaelezea wenzetu ambao hawafahamu. Kwa hiyo niseme tu tumejiandaa vizuri katika game yetu ya kesho.
Ni kwa takribani sasa misimu miwili kama sijakosea, Simba haijafika katika uwanja wa Liti hapa Singida na kuwapa burudani mashabiki ambao wako katika mkoa huu wa Singida. Pengine safari hii mnawaahidi nini kwa mchezo ambao mnaenda kukutana kesho?
Niseme tu tumejiandaa vizuri na Simba ni klabu kubwa na Simba ni klabu ambayo inapambana kuhakikisha kwamba katika kila uwanja inapata matokeo. Kwa hiyo haijalishi tupo ugenini au tuko nyumbani, jukumu letu ni kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri na kupata matokeo ya alama tatu.
Tunafahamu malengo ya kila timu inapokwenda kucheza, wanataka ushindi. Nyinyi kama wachezaji mnahamasishana nini kuelekea mchezo?
Kama wachezaji tunahamasishana kwamba ligi ni ngumu na ukizingatia kwamba Singida ni timu nzuri na ina wachezaji wazuri. Ukiangalia mchezaji mmoja mmoja kwa timu ya Singida kiukweli ni wazuri. Kwa hiyo tuna kazi kubwa ya kufanya kama timu, lakini niseme tu kwamba ukubwa wa Simba na ukubwa wa mchezaji mmoja mmoja wa Simba utaenda kuamua matokeo ya kesho.
Wanasema usijisifu una mbio, msifu na anayekukimbiza. Kuna pressure yote kwenye wachezaji kwa sababu najua mpo nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC na wale wako nafasi ya nne.
Hakuna pressure yoyote. Kama nilivyosema awali, Simba ni timu kubwa na kikubwa hatumhofii mtu ila tunamheshimu mpinzani. Kwa hiyo tunaheshimu Singida, ni timu nzuri, ina wachezaji wazuri. Kwa hiyo tutaenda kuwaheshimu, lakini sio kwa kuwaogopa na kuhakikisha kwamba tutafanya vizuri.
Neno lolote kwa mashabiki wenu?
Kikubwa tushaingia Singida na tupo tayari kwa ajili ya game ya kesho. Wana Singida, timu imekuja, nafikiri hawajaiona kwa muda mrefu. Kwa hiyo wajitokeze kwa wingi waone burudani.